Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Mama Samia oye! Mama Samia mitano tena! Mama Samia! Mama Samia! Mheshimiwa Silinde oye! CCM oye!
Nawashukuru sana kwa mapokezi haya, na niseme ninamshukuru Mungu kwa heshima kubwa ambayo nimeipata ndani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo kwa kweli sikustahili. Hiki ni chama kikubwa. Nilikuwa nasoma kwenye jarida moja inaitwa Africa Track. Chama cha Mapinduzi ni miongoni mwa vyama vikubwa duniani. Leo nimekuja hapa na naamini na kesho na kesho kutwa nitakuwa kwenye mkoa wenu kuhakikisha hii dozi inaendelea kuingia kwa hawa jamaa zangu. Tunduma napafahamu, tukiwa na rafiki yangu Silinde na madiwani waliosema hapa nyakati zile za ujinga. Nimewaambia maeneo mengine kwamba kwenye Biblia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli kabla hajaitwa Paulo. Huyu Sauli alikuwa analitesa kanisa la Mungu, anawaonea Wakristo. Nuru ilivyomzukia, silaha ile ile aliyokuwa anatumia kutesa kanisa akaigeuzia sasa kumtesa shetani. Na mimi nalikuwa kipofu, sasa naona. Silaha ile ile niliko natumia kuisema vibaya CCM na kuikosoa, kwa sababu nuru imeniangazia, sasa ni mimi na wao kolikoli. Na ndio maana nazunguka popote ninapopewa kazi na chama kuwaambia Watanzania ambao wamedanganywa kwa miaka 30 na hawa wanaojiita wapinzani, wakati ni ubabaishaji wa hali ya juu sana kuwadanganya Watanzania. Tulipoingia Chadema, Silinde atakuwa shahidi, tuliaminishwa na mwamba. Huyu mwamba Chadema anasemaga mwamba tuvushe, mwamba tuvushe. Hivi mwamba kweli anawavusha au wana Chadema wanamvusha mwamba? Hilo swali tujiulize. Nani anavushwa? Tuliaminishwa kwamba Chadema ni chama cha kidemokrasia. Tuliaminishwa kwamba Chadema ni chama cha haki. Tuliaminishwa kwamba Chadema ni chama kinachopinga ufisadi. Tuliaminisha kwamba Chadema ni chama ambacho hakitaki rushwa. Vijana wengine walikuwa fresh kutoka shuleni, wengine tumetoka masomoni, na mimi nilikuwa nimetoka South Africa kusoma, na wengine wengi tulikutana tukaona labda tunaweza tukaleta mabadiliko. Na kwa kweli bungeni tulijitahidi, tulitafiti, tulisoma kufanya kazi ya kimaendeleo. Lakini ninavyozungumza, Chama cha Demokrasia kimepoteza misingi yake ya asili ambayo ilifanya wananchi wakiamini.
Ukuzungumzia demokrasia, ni chama ambacho hakina demokrasia tena. Amezungumza ndugu yangu Silinde hapa, huyu ni mwenyekiti, sehemu nyingine nimemuita Nkurunziza. Alipokuwepo Rais Mkapa, Mbowe yupo. Mkiniitikia hivyo nitafurahi. Alipokuwepo Mkapa, Mbowe. Alipokuja Kikwete, Mbowe. Alipokuja JPM, Mbowe. Amekuja Dr. Samia Suluhu, Mbowe. Na ukitaka ugombane na Mbowe anayesema anahubiri demokrasia, gusa mwenyekiti wake. Ni mwenyekiti ambaye ana historia ya kugombana na kila makamu aliyewahi kuwa naye. Amegombana na Chacha Wangwe, amegombana na Saidi Afi, amegombana na Profesa Safari, amegombana na kina Zito, amegombana na kina Kitila, hawa wakina Silinde na Nitubu tuliwalaumu, kumbe wao waliona mbele. Mtu yoyote ndani ya kile chama anayegusa, kumbe tukagundua ile ni sakosi ya mtu binafsi, sio chama cha siasa. Leo na nazungumza haya kwa nini? Lengo langu ni sehemu nyingine, makala naniita mi dokta wa kukatisha tamaa. Nimekuja hapa Tunduma kuwakatisha tamaa wale wote ambao mna matumaini na Chadema. Kuna utapeli na uongo, hakuna nia ya dhati ya kuleta mabadiliko katika nchi. Yeyote anayejaribu kugusa yale madaraka inakuwa ni shida. Na nataka niwaambie, tunapozungumza hivi leo, Chadema ziko mbili. Kuna Chadema Mbowe na Chadema Tundu Lissu. Na ndio maana Tundu Lissu anasimama hadharani kwenye mkutano wa hadhara, makamu mwenyekiti wa chama kimoja hicho hicho anasema tusiwe waongo, Chadema hatukujiandaa kwa uchaguzi huu, tujipange uchaguzi mwingine. Mwamba alijificha muda wote, wanachama wanahangaika, wanazurura zurura, hawajui cha kufanya. Amejitokeza siku moja kabla ya uchaguzi kuanza, anasema tumejipanga, tutachukua nchi, lakini nyinyi huko mlioko huko vijijini na mitaani mtajua wenyewe namna ya kufanya. Huyo ndio Mwamba. Akanikumbusha kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Waamuzi, Israeli ilipokosa kiongozi, kila mtu alifanya lililo jema machoni pake mwenyewe. Mbowe anawaambia kila mtu atajijua mwenyewe huko. Chama kimekosa mwelekeo, chama hakijui kinakokwenda. Watanzania tumedanganywa muda mrefu, na ndio maana nimesema nguvu ile ile niliyotumia kujenga Chadema, kwa sababu ni utapeli, sasa silaha inaenda huko huko kutaka Watanzania wasiendelee kupotea. Wakina mama tumewaandamanisha, vijana tumewaandamanisha, wengine wamekufa kuwapa matumaini hewa, wakati ni kazi ya mtu mmoja. Huyu bwana anasafiri na helikopta, anatumia zaidi ya milioni 200 kwenye msafara wake, ana fleet ya magari zaidi ya 10, anabeba mpaka na podium kwenye chama kimoja. Alafu mwenzake mlemavu Tundu Lissu anatembea kwenye kagari kamoja na walinzi 6, yeye na magari zaidi ya 10 kwenye helikopta juu. Hawa waliopo na wajua kina Mwakajoka, wakina Mwakabanja wanachangisha changisha hela, wamechoka mbaya, hamna hela hapa. Zile milioni hizo milioni 200 angegawa kwenye majimbo. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda hapa, naijua Tunduma, nimetoka Nkasi, majimbo yote ya Nyasa nayajua. Makatibu wa kanda choka mbaya, makatibu wa wilaya wamechoka. Yeye anatembea na helikopta. Angegawa hata milioni 10 10 zingeweza kuwasaidia.
Chadema Digital, wana Chadema wametapeliwa, ni mradi wake, hela zinakusanywa, kampuni iko Kenya, alafu huko anawaambia makamanda, koma makamanda, koma makamanda, koma makamanda, na jamaa wanaendelea kukomaa. Sauti ya Simba amesema hapa hakuna atakayeshinda, tunazima zote, tunawasha nini? Mimi namjua rafiki yangu Mwakajoka analima mahindi, asipoteze hela kama nazo kidogo kwenye mambo ya siasa, akalime mahindi kwa sababu hatopata chochote hapa. Nimezungumza chama kina ufisadi mkubwa kwenye hilo swala la demokrasia. Hakuna demokrasia kama nilivyosema, uongozi ni wa mtu mmoja. Yeyote anayegusa nafasi yake, sasa hivi wanacharulana kweli kweli, mwingine anaenda njia hii, mwingine anaenda njia hii. Sasa wanawezaje kuongoza nchi hii? Kwenye chaguzi tulizofanya ndani ya chama, alafu ujue chama hakina mpango. Serikali na ratiba ya uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa haujaja kwa dharura, uko kwenye ratiba, upo kikatiba. Leo wanafanya eti serikali za mitaa, wakati huo wanafanya chaguzi ndani ya chama. Unaweza kufukuza sungura wawili kwa wakati moja? Hii ni akili matope. Wanaweza kufukuza sungura wawili kwa wakati moja? Yaani ukiangalia Tanzania nzima, jinsi Chama cha Mapinduzi ambavyo hakifanyi mchezo na uchaguzi, utadhani Chama cha Mapinduzi ndio kinatafuta kutawala. Wao utasikia koma kamanda, koma kamanda, kunja ngumi, zungusha ngumi, zungusha ngumi. Tumekula ngumi mpaka tumekunja ngumi mpaka migongo imetupinda. Mimi nimesepa. Ndio maana nawaasa wa jamaa, kiongozi wao alafu juzi amesimama bila aibu, anasema eti serikali na watumishi wake ni wahuni. Muhuni ni yeye, yeye ndio muhuni wa kawaida, sio serikali. Ndugu zangu, chaguzi hizi ndani ya chama zimevunja katiba ya Chadema. Hakuna mtu ndani ya chama, na nilimwambia msajili wa vyama vya siasa, ndani ya Chadema kuna mtu anaitwa Zoku, sijui Joku, walitumwa na yeye, anataka kupanga safu kwa sababu wenye akili wote hataki wamsogelee. Hakuna demokrasia. Mmesikia juzi kuna ugomvi kule Tarime na kule Arusha, Dar es Salaam kulikuwa na ugomvi, kanda ya Nyasa ikawa na ugomvi, kwa sababu katiba na demokrasia haipo. Tulisema chama kinapinga ufisadi. Mmemsikia Lissu anasema ndani ya chama cha demokrasia kuna rushwa. Sasa hivi ukitaja rushwa ndani ya chama cha demokrasia unaonekana mtu wa ajabu. Wakati tulikuwa tunasimama tunakosoa CCM kwa rushwa, ndani ya Chadema kuna rushwa, inanuka rushwa. Wakati wa uchaguzi mimi nagombea hapo Mbeya, kura moja ilikuwa inanunuliwa kwa shilingi milioni 1 ili kumtoa Msigwa. Sasa hicho ni chama kinaweza kikakosoa CCM? Na Lissu amesema kuna rushwa, alivyosema kuna rushwa ndani ya kamati kuu akamwekea kitimoto. Naomba uendelee kunisikiliza kama upo wa Chadema hapa, nimekuja kukukatisha tamaa ili uungane na jeshi kubwa la Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama vya siasa. Tuna nchi ya kuijenga. Kuna rushwa kubwa ndani ya chama, kuna upendeleo mkubwa. Hii Chadema Digital kama nimesema, hela zinatumika vibaya, wanakula wachache. Ni madili ya watu wengine, nikagundua ni sako ya mtu mmoja. Tuko pale kumjenga mtu mmoja. Asante sana. Sasa nayasema haya yote ili tujue wale wanaotaka kutuongoza wanazo hizo sifa. Kule Marekani ukitaka kuwa rais au ukitaka kuwa senator, kuna kitu kinaitwa background check. Yaani lazima wakufuatilie. Je, wewe ni msafi? Unayoyasema ni ya kweli? Watapekua historia yako, wataangalia makwapa haya yako safi. Huyu ni mtu anayetaka na urais, lazima tumjue anasema kweli. Sasa baada Ya kujiridhisha. Nikatafakari, nikalinganisha, nikatofautisha, nikahitimisha kwamba Tanzania iko salama kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi. Na Dr. Samia Suluhu Hassan anastahili kuendelea kubeba jahazi hili kwa sababu zifuatazo. Baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, Chadema tulikuwa tumechoka, tumepigwa na kitu kizito. Mama akaingia madarakani. Alivyoingia mama kwenye vikao vya kamati kuu, kumbuka sijajitambulisha vizuri, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu zaidi ya miaka 10. Baada ya Mama Samia kuingia, asante sana. Baada ya Dr. Samia kuingia madarakani, alinyang'anya ajenda zote za Chadema. Chadema imekosa hoja, imekosa ajenda za kuwashawishi wananchi. Mama Samia kaja na ara zake ngapi? Nne. Nne. Maliziano, kujenga upya, kuvumiliana. Alipokuja Mama Samia, MBOWE akasema sisi hatuwezi kukaa na vyama vingine, sisi ni chama kikubwa. Chama kikubwa kina mbunge mmoja bungeni, naye wa maarifa. Mama Samia akasema hamna shida, tutakaa na nyinyi. Wakaenda pale, tumemtuma kushughulika na mambo ya chama. Yeye alivyoenda kula akaanza kushughulika na bilikanas na mboga mboga zilizobomolewa, akaacha mambo ya chama. Si unajua Mchaga yule ana jicho la hela. Mama Samia akaruhusu mikutano, ajenda sisi zimechukuliwa, kukulukakala na mikutano, kukulukakala kakala ikabuma. Rusha helikopta na kutana na watu 60 70. Sera zikawa hamna, wakarudi tena, mama tunataka maandamano. Akasema hayo hapo. Tuliandamana siku moja, tumetoka Mbalizi pale mpaka mjini, vishungi vinaumwa umu. Tunaandamana, kumbe tunamtengenezea dili jamaa, ili Umoja wa Mataifa waseme kuna upinzani. Mnafika uwanja wa mkutano, utasikia kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Sasa vijana wako hapa maskini, wa mama wauza mboga wameacha kufanya shughuli zao za kimaendeleo na ume zao, utakutana nao wanasema kunja ngumi, kunja ngumi, tunataka tukombolewe. Mnataka mkombolewe wapi? Nchi imekombolewa hii? Nao wamebeba na watoto migongoni wanaenda kunja ngumi, kunja. Tumefika pale, mwamba hana hotuba, hawatoi majawabu ya ukosefu wa ajira. Chama mbadala lazima kiwe na hoja. Hana sera za kilimo dhidi ya CCM, hana sera za afya dhidi ya CCM. Mwigulu katoa bajeti ya taifa, chama kinajiita chama cha upinzani, hakina dokumenti yoyote ambayo itawashawishi Watanzania kwamba tuikatae CCM tuchague Chadema. Kwa hoja ipi? Hakuna sera. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Sasa mimi ni mdadisi mbishi, nikasema hapa I'm smelling the rat, a rat. Naanza kuona harufu ya panya hapa. Hoja zikamshinda. Na mimi sitaki kuwa chawa tu wa Mama Samia, nataka kuwa chawa wa takwimu za msingi. Dr. Samia Suluhu alivyoingia madarakani, Watanzania wengi walitaka jibu maswali matatu, manne. Kwanza walimuona ni mwanamke, hatujawahi kuona rais mwanamke, ataweza? La pili walijiuliza, Magufuli ameondoka, je, uchumi utaendelea kukua? La tatu walitaka ugomvi uliokuwepo, kulikuwa tuna hasira dhidi ya sisi kwa sisi, ataweza kuituliza nchi? La nne, Tanzania ilikuwa kwenye ruba ya kimataifa, ilikuwa imetengwa, wakamwona, je, Samia ataweza haya mambo? Na sisi kwenye chama tulikaa Tukasema huyu mama sasa hivi CCM lazima tuiangushe. Kuna miradi mikubwa minne tuliita White Elephant. Daraja la Busisi kule Mwanza tukasema hatoweza, linahitaji hela nyingi. Bwawa la Nyerere tukasema hatoweza, linahitaji hela nyingi. Stiglitz Go, amini SGR, reli ya mwendokasi ya umeme tukasema hatoweza, na mradi wa ndege tukasema hatoweza. Ngoja nijibu moja baada ya mwingine. Wanawake wanaweza au hawawezi? Majarida kibao duniani yanamsifu Dr. Samia Suluhu kwamba ni kiongozi mahiri na amefanya kazi kubwa sana. Sina muda hapa, ningeweza kusoma majarida mbalimbali yanavyomsifu, na ni rais mwanamke pekee katika Afrika. Nchi hii na wanawake wawili kwenye mihimili miwili muhimu, muhimili wa bunge na rais. Hii ni achievement kubwa sana duniani. Lakini swala la uchumi, ndani ya miaka mitatu minne Magufuli aliacha uchumi ukikua 4.6%. Sasa hivi uchumi wetu unakuwa 5.6%. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Akaweka maridhiano, nilishalijibu mwanzoni. Kimataifa wawekezaji walikuwa hawaji. Wasipokuja wawekezaji, ajira inakuwa shida, wanakuja kufanya kazi mbalimbali. Akafungua hiyo milango, wawekezaji wakaja. Leo ninapozungumza, kituo cha uwekezaji kimesajili project zaidi ya 3,000 ambazo zimezalisha ajira zaidi ya 400,000. Kwenye masuala ya utalii, mimi nilikuwa waziri kivuli nikiwa pale. Mama Samia alipocheza Royal Tour, Chadema walimshukia sana, alimsema maneno mengi sana. Ilivyotoka ile filamu, mimi nilimsifu nikiwa Chadema, nilitukana matusi yote kushoto na kulia. Na nilipokuwa bungeni nilikuwa nailaumu serikali kwamba kwa nini hatuongezi watalii nchini, kwa sababu tuna vivutio vingi. Balozi ndio balozi namba moja ambaye anainadi nchi yetu, akatoka akaenda porini kuiuza nchi yetu. Chadema hawataki, wao kazi yao ni kupinga tu. Alivyocheza ile sinema kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan, bajeti ya mbolea, ruzuku ya mbolea kabla hajaingia yeye ilikuwa chini ya tani 300,000. Alivyoingia sasa hivi ruzuku ya mbolea imepanda mpaka zaidi ya tani 600,000. Hayo ni mabadiliko makubwa, na mwaka huu, naibu waziri utanisaidia, serikali inataka na itawapa mbegu za ruzuku, au nakosea mheshimiwa? Hawajakusikia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kweli mwaka huu serikali itatoa ruzuku katika mbegu kama ambavyo tunatoa ruzuku katika mbolea. Na katika ile uliokuwa unasema mauzo yameongezeka nje, ninaongezea tu takwimu, sijui kama umenielewa. Ni kwamba wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, mauzo ya nje yalikuwa dola za Kimarekani bilioni 1.2 sawa na trilioni 3 za Kitanzania. Mwaka jana mauzo ya nje yalikuwa dola za Kimarekani bilioni 2.3 sawa sawa na trilioni 7 za Kitanzania, mauzo yaliyotokana na kuuza mazao nje ya nchi. Hii ndio kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sawa kamanda? Unaongea vizuri, unanogesha. Na mimi niwaambie tu, tukiwa kule alikokuwa anasema mwamba hapa kwamba anasema tukigusa cheo chake. Kamanda anasema unajua makamanda, mimi kwenye hiki cheo changu cha uwenyekiti naweza kufa muda wowote, nafungwa muda wowote na nini. Sasa tumwambia sasa kamanda, na sisi tunataka watu, na sisi tunataka tufungwe kama wewe msaliti hapo. Ugomvi unaendelea. Kamanda, endelea.
Kwa hiyo haya ninayozungumza na waziri amesema hapa, Chadema kama wanafanya research waje wayakatae, waje wakanushe. Hizi ni takwimu ambazo ziko wazi. Chadema tulisema hii miradi kama nilivyosema hatoweza. Tunapinga bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini tuna tatizo la umeme. Utatatuaje? Kwa sababu unavyopinga nenda na mbadala kwamba Kuna tatizo la umeme, sisi Chadema fanyeni hivi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ikaja na mbadala wa bwawa la Nyerere, la Mwalimu Nyerere. Wakati tunasema ule mradi hauwezekani, leo ninapozungumza, pamoja na adha ya kukatika katika, tulikuwa bungeni mnakaa kwenye kikao, hii tupinge, hii haiwezekani, tunapinga, tulikuwa tunapinga kila kitu. Na hii ni tubu kwa Watanzania na wana CCM. Tulipinga. Leo ninapozungumza, ndio maana mnaona umeme haukatiki ovyo. Leo kuna megawati 600 zimeshaingia kwenye gridi ya taifa. Umeme upo wa kutosha. Lakini tulipinga bwawa la Nyerere, alafu na kiongozi pale mbele anasema mwamba tuvushe. Mnavushwa kwenda wapi? Pamoja na vyama vya siasa tuna nchi ya kuijenga. Wakati Magufuli anafariki aliziacha ndege 11. Leo ninapozungumza, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa muda mfupi huu ameongeza ndege 5 pamoja na ndege kubwa ya Miakago ambayo inaongeza uchumi, itaongeza uchumi. Kuna msongamano Dar es Salaam. Ukienda Dar es Salaam kule kuna ujenzi mkubwa wa mwendo kasi kila mahali, everywhere ujenzi unafanyika. Dr. Samia Suluhu Hassan alikuta tunapotoka bungeni mwaka ule tulikuwa tunakejeli kwamba Waturuki wamekimbia, serikali haina hela, mtaumbuka. Tukawa tumekaa mkao kwamba CCM itaanguka, tukalaumu hata SGR. Leo kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro lisali moja badala ya saa 4. Kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma badala ya masaa 8 6 ni masaa 4. Alafu mtu aseme msijue amekula maharage ya wapi, aanze kusema CCM haifanyi kitu chochote. Mimi nimejitoa kwenye ujinga huo, na ndio maana napita kila mahali kuwakatisha tamaa kwamba huko hakuna matumaini. Kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya afya nazungumza hizi za juu kwa sababu najua mbunge amezungumza ya hapa. Kwenye masuala ya afya, wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, kwenye masuala ya vifo vya mama na mtoto, kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa walikuwa wanakufa watoto 506. Baada ya Dr. Samia Hassan kuingia madarakani, katika ile mradi wake wa Mama, leo katika watoto 100,000 wanaozaliwa wanakufa watoto 104. Hayo ni mabadiliko makubwa sana. Tulikuwa tunapiga kelele kwamba wakina mama mnalala chini, mnajifungulia chini, michango ya madawati, hiyo yote imekomeshwa. Vifaa tiba, sijui Songwe kule Iringa, vijiji vyote vina umeme. Ukienda kwenye umeme vyote vina umeme, vimebaki vitongoji. Na nimebahatika kupata heshima ya kutembea. Unajua wakati mwingine ukitembea ndio wanasema tembea uone. Nimetembea na katibu mkuu mikoa ya Kigoma, Kagera kule. Ndugu zangu, mkoa wa Kigoma peke yake umeingiziwa trilioni 11 za maendeleo, na ukipita unaona kuna vitu vingi vimefanyika. Ukienda Kagera trilioni 1.4 zimeingia. Ukienda Mwanza kama nilivyosema, ile daraja la Busisi limekamilika. Magufuli aliacha meli inatengenezwa ya hapa kazi tu, ni meli kubwa Afrika Mashariki, inazunguka pale. Hii ni miradi mikubwa. Mwanzoni tulisema serikali hii inafanya miradi mikubwa tu, inaacha miradi ya chini, lakini Mama Samia amepiga mashambulizi ya anga na huku chini masuala ya umwagiliaji, kilimo, ruzuku, kila mahali amegusa. Wazungu wanasema an inch to the right direction is better than a mile to the wrong one. Hicho ni kisafa hicho. Yaani inchi moja kwenda uelekeo sahihi ni bora kuliko maili moja kwenda uelekeo usio sahihi. Na mwenye akili anaendesha gari akipotea njia huwa haongezi mafuta. Mwendo kasi ukipotea njia hauna maana. Ukipotea njia unasoma ramani. Na ndio maana na mimi nilipopotea njia nimesoma ramani.
Nimejiunga na jeshi kubwa la Chama cha Mapinduzi kuijenga nchi. Tuna nchi ya kuijenga. Hivi Tanzania utailinganisha na Msumbiji? Tanzania utailinganisha na Zambia? Tanzania unalinganisha na Kongo? Tanzania unalinganisha na Burundi au Rwanda? Tanzania unalinganisha na Uganda au na Kenya? Mungu ametupa nchi nzuri na ninamshukuru, tunaenda hatua kwa hatua. Mambo mengi tuliwalisha matango pori, tuliwapa matumaini hewa. Vijana wengi hamwajiriki. Ni sawa na yule mama ambaye amepika mawe kwenye chungu, anamwambia mtoto chochea, kumbe sio maboga ni mawe. Chama cha Demokrasia kimewapikia mawe, tokeni huko. Ndio maana hivi hivi tuwe wa kweli. Na mzee wangu kwa Mwamba anazeeka vibaya. Leo nasikia hapo Mlowo alikuwa analazimisha kufanya mkutano ambao sio nafasi yake, vijana wakaanza kupiga mawe. Sasa wazungu wanasema mcheza dansi mahiri, msakata rumba mahiri huwa anajua muda wa kuondoka kwenye jukwaa, maana ukikosea watu watakurushia mawe. Muda wake umekwisha. Na niseme mimi sio mpinzani wa kupinga vyama vya siasa, ila tunataka vyama vya siasa bora vya kizalendo, sio vya kitapeli vinavyotaka kujenga nchi. Mbunge amesema hapa, na jana niliwaambia Mbarali, hivi vyama hivi kwa mwaka huu kama Lissu alivyosema havikujipanga, maana yake vitapigwa, si ndio? Watapigwa, si ndio? Naijua hiyo. Mwakani kwamba wataweka mgombea urais ashindane na Dr. Samia Suluhu Hassan, haiwezekani, si ndio? Kwa hiyo kwa ushauri wa bure kama mheshimiwa mbunge wa viti maalum alivyosema, wakae chini wachore ramani, walipotelea wapi. Itawachukua labda miaka mingine 10, wakati CCM inaendelea kuleta nini? Maendeleo. Wakae pembeni, wasubiri, wajipange kwanza, waweke misingi, warudi kwenye misingi yao. Hatuwezi kuendeshwa na vyama vya kitapeli. Kwa haya ninayosema, Dr. Samia Suluhu Hassan anastahili heshima kubwa, anastahili kuungwa mkono kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuliunganisha taifa. Tulilalamika kwamba nchi hii inakopa sana, lakini ukiangalia vituo vya afya alivyovijenga Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 3 ni vingi mno. Kipindi hicho Mwinyi alijenga vituo 6 nchi nzima. Mkapa kipindi kama hicho alijenga vituo 46. Kikwete kipindi kama hiki muda huu alijenga vituo 100 na kitu. Magufuli akaja kaongeza. Dr. Samia Suluhu Hassan amedabo mara kibao. Anastahili heshima, anastahili kupendwa, anastahili kuungwa mkono. Watu wa Tunduma, heshima mtakayompa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na najua hapa Tunduma kuna mradi wa maji unaokuja wa bilioni 100. Nasema uongo viongozi hapa? Ninatambua kuna mradi wa bandari kavu hapa na wananchi mmeanza kulipwa fidia. Uongo kweli? Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan na hii miradi mikubwa, msizani ni Tunduma. Nenda Mbeya, nenda Kyela, nenda Iringa, nenda Morogoro, nchi nzima, nenda Zanzibar. Hii yote iko covered. Heshima pekee ya kumpongeza mama yetu ni kuhakikisha hao wenye viti wa mitaa mnawachagua, mnawapa kura za ndio ili Samia ng'are, si ndio? Tunazima zote tunawasha, tunazima zote tunawasha. Hiyo ndio heshima itamfanya Dr. Samia Suluhu Hassan atembee kifua mbele kwa kazi kubwa. Viongozi wenyeji wamezungumza mambo mengi hapa, miradi mikubwa na miradi midogo ambayo ina resonate na uchumi wenu mifukoni. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tunduma, ni nia yangu, ni maombi yangu, haya Hamuelewi wapi? Yaani wapi hamuelewi kwamba MBOWE anang'ang'ania uwenyekiti? Hiyo ni demokrasia. Wapi hamuelewi? Hamuelewi wapi kwamba anadanganya? Wapi hamuelewi? Hii sio rocket science. Ni swala la kuelewa hivi huyu anayesema demokrasia anayo? Achaneni na porojo za CHADEMA. Achaneni na uongo wa CHADEMA. Vyama vya upinzani havijakomaa. Na mimi ninayezungumza, ndugu zangu, nimekuwa mbunge miaka 10, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu zaidi ya miaka 10, nimeiongoza hii kanda, najua majimbo yote. Ukiniambia Momba, Nkasi, Sumbawanga, Ileje, najua kila mahali nimeenda, tumezunguka, tumesema mambo mengi ni ahadi hewa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tunduma, hebu tuungane na viongozi wa Tunduma, tushikamane, tuijenge nchi yetu. La mwisho, tulipokuwa CHADEMA, utakuta viongozi wanasema hawa CCM hawana akili, hawa hata vyombo vya ulinzi havina akili. Sasa nikawa nauliza mwingine kwenye kamati kuu, nasema sasa mnasema hawa hawana akili, wana mahakama, wana bunduki, wana magereza, alafu nyewe wenye akili ndio mnaendeshwa na wasio na akili. Hiyo ni akili? Yaani wao wana magereza, wanakusanya na kodi, alafu unasema hawana akili. Lakini nimelisema hili kwa ajili ya amani ya nchi yetu, na Dr. Nchimbi anapenda kusema nchi hii, ndugu zetu, utulivu na amani haujaja kwa bahati mbaya. Nimetafakari, tuna mipaka zaidi ya 8. Ukianzia Mtwara mpaka Tanga, uje Zanzibar, vyombo vyetu vya ulinzi vinalinda mipaka yetu vizuri, ndio maana kuna amani na utulivu. Ukianzia mpaka wa Msumbiji, tuna mipaka zaidi ya 8 mpaka ufike Kenya, kuna utulivu mkubwa. Alafu mtu anafika na dharau vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu, maendeleo ni mchakato, ni gradual. Na mimi nimetembea nchi nyingi huko Tanzania, tutembee kifua mbele. Na niwaombe wana CCM msio wanyonge. Mimi nimetoka huko na kujua vizuri. Tembeeni kifua mbele kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hapo mnasemaje? Msiwe wanyonge. Msiwe wanyonge, kwa sababu serikali hii inawapenda Watanzania. Wanajaribu kuleta narrative za kuchonganisha na wananchi, wakisema sisi ni maskini. Sisi ni maskini kuliko nani? Sisi ni maskini kuliko nani? Waache maandamano. Wakina mama, shughulikeni na biashara na kutunza waume zenu. Acheni kudanganywa danganywa huko. Na nirudie tena, rafiki yangu Mwakajoka aendelee kulima mahindi, asipoteze hela kwenye masuala ya siasa. Wangapi watawachagua wenye viti wanaotokana na Chama cha Mapinduzi? Watawapa kura?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.